Sasa ndugu zangu, tunaenda kupata chakula, riziki yetu ambayo tumeipata siku ya leo. Sawa? Sawa ndugu zangu?
Ndio.
Mnavyoiona hivi, lakini Mungu yeye anaweza kutufanikisha, tunaweza kushiba. Sawa? Sasa tunaenda kula hii. Sasa kabla hatujala tutaenda kufanyaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tutaomba Mungu atufanikishe tuweze kula salama na tumalize salama. Sawa?
Ndio. Na ndio mweza wa yote.
Okay. Haya, sasa tufumbe macho ili tuombee riziki yetu hii. Sawa? Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba muweza yote, mfalme wa falme, Bwana mabwana, asante, tunakushukuru maana wewe ni mwema, Mungu mwenye enzi, Mungu Baba unayefanikisha watu wote, kutufanikisha kuweza kuishi katika hii dunia. Baba, tazama umetujalia Bwana hii riziki Bwana, hata kama ni ndogo Baba, unaenda kutufanikisha, tunaenda kushiba katika jina la Yesu Kristo. Tazama tuko wengi Bwana, mfalme uzima wa mbinguni. Baba, ulibadilisha samaki na mikate ikawa mingi, watu wakapata kula maelfu na maelfu. Baba, badilisha hii Bwana, mfalme uzima wa mbinguni, tupate kushiba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa falme, Bwana mabwana. Tazama Bwana, mfalme uzima wa mbinguni, Baba, tunaenda kinyume, inaenda kinyume na ila zote zilizoko katika chakula hiki katika jina la Yesu. Nakemea mapepo, mabaraa yote, magonjwa, matatizo yote kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu, Mungu usiyeshindwa, tamalaki Bwana, onekana Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu. Tazama Mungu mwenye enzi, muda huu na wakati kama huu, mchana wa leo tunaenda kupata riziki yetu muda kama huu. Mungu Baba, mfalme amani, mfalme uzima, kama nilivyosema mwanzoni, mapepo mabaraa yote ninayaharibu, nazidi kuyaharibu na kuyasambaratisha katika chakula hiki. Kisiwepo kitu chochote cha kujinua katika chakula hiki. Tusijing'ate hata ndimi zetu tunapoenda kula. Baba mfalme amani, mfalme uzima, tazama mboga Mungu Baba mfalme amani, umetufanikisha muda huu na wakati kama huu. Baba, endelea Bwana kutufanikisha mfalme uzima mbinguni. Tulipotoa Bwana ukatuongezee. Baba, bariki mashamba yetu, bariki Bwana mfalme uzima mbinguni, maana wewe ni Mungu mwema, Mungu mwaminifu. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme uzima, gusa hata wale ambao hawajaweza kupata chakula hiki muda na wakati kama huu, mfalme uzima mbinguni, waguse Bwana. Tazama Bwana umetufanikisha muda kama huu. Wengine wako mahospitali, lakini wewe Bwana umetufanikisha, tumepata riziki ambayo tumeipata muda kama huu. Baba mfalme amani, tazama tunapoenda kuila Baba, gusa matumbo yetu, gusa koo zetu, gusa ndimi zetu, gusa vinywa vyetu, meno yetu, mfalme uzima mbinguni, tupate kula salama Bwana mfalme uzima. Hakika wewe ni mwema, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu. Wewe ni Mungu Mungu mwenye enzi, mfalme uzima mbinguni.
unayeweza.
Tazama Bwana mfalme amani, tunapoenda kula chakula hiki, wewe ni Mungu mwaminifu, unaenda kutufanikisha. Tunaenda kula Bwana mfalme uzima kwa uweza wako mfalme uzima mbinguni. Tutashiba hata jioni, hatutataka kingine, lakini kesho Bwana mfalme amani, tutaamini kwamba unatufanikisha tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sote tuseme amina.
Amen.
Nini? Nini? Chakula kimeenda wapi?
Nani? Eh?
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, naamuru moto ukashuke mahali hapa, kila aliyekula chakula hiki katika jina la Yesu aliye hai, mfalme uzima mbinguni, ukamguse, ukamuunguze kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utukufu, nashusha moto kama moto wa Eliya katika jina la Yesu aliye hai. Ya. Mbona mnashtuka?